Wakazi wa kijiji cha Isulilo wilayani Maswa mkoani Simiyu wanatumia maji yasiyokuwa safi na salama kwa kunywa, hali inayohofiwa kuhatarisha afya zao. Wakizungumza na mwandishi wetu, wananchi hao wamepaza sauti zao kwa wadau mbalimbali wa maji kuwanusuru na adha hiyo, kama anavyosimulia mwandishi wetu Pascal Michael kutoka Maswa.
Kijiji cha Isulilo wilayani Maswa kinakabiliwa na changamoto ya maji safi na salama, ambapo wanawake katika eneo hili wanajikuta wakitumia muda mrefu kutafuta maji. Wakazi hao wanatumia maji yanayopatikana kwenye bwawa dogo ambalo limechimbwa na kampuni ya Chiko inayojenga barabara ya Maswa Mwigumbi.
Yaani wakati tulikuwa bado hatujapata hili bwawa hili, yaani ilikuwa shida, tunaondoka yani usiku, yani hasa Isulilo tu walikuwa wanakesha tu watu, yani wanachota maji bombani na bomba sasa ilikuwa linamaliza maji, linamaliza kabisa maji, wala maji yalikuwa hayatoshi kabisa. Hata kama umechota kandoo kamoja tuwili, ukipeleka maji hayo hayatoshi. Haya maji hamna, yaani anachota tu anaenda kujinusu, watu wanaoga humo humo, yaani kila kitu. Haya maji kwa kweli sio mazuri kwa mwanadamu.
Hasa maji ya kwenye bwawa tu yaliyoliwa na sisi. Sasa nimeshukuru sana mbunge wetu kutupatia kisima kirefu.
Hata watoto wengine wanashindwa kabisa hata kuoga aje shuleni, maji wanakosa. Kwa hiyo tunaomba utusaidie.
Mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi Mashimba Ndaki aliye katika ziara ya kuhimiza maendeleo amesema jitihada zinafanyika kukabiliana na changamoto ya maji, huku akiahidi kuwasaidia katika ujenzi wa zahanati.
Nimekuja niwaamshe, ninajitolea diwani, nitawapa mifuko ya simenti 55, inaweza ikamaliza boma lenu, itaisha. Lakini nimekubali pia nitawapa hizo nondo za kuweka lenta, nondo 40. Tulienda mguu kwa mguu kwa wadau wa maendeleo wanaoitwa World Vision, tukagundua wana visima vya maji, tukawaomba kisima kimoja kirefu cha maji, kisima ambacho tumekubaliwa ndugu zangu, ili tupate maji hapa ni kisima kirefu.
Wakazi hao wamemshukuru Ndaki kwa uamuzi wake.
Pia nampongeza na mbunge wetu, amefika hapa, ametoa mchango wake kwa ajili ya zahanati. Tunashukuru sana wananchi wa Isulilo, tunaomba tukae bega kwa bega na mbunge wetu.
Watoto wetu hata sisi tunahangaika sana, watoto wetu wanakufia njiani, huna nauli, lakini hospitali mpaka ufike Maswa. Sasa Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana kwa kutupa huo msaada. Nguvu zetu tutashirikiana naye.
Mbunge Ndaki yupo katika ziara kuhimiza shughuli za maendeleo. Kutoka hapa Isulilo wilayani Maswa, Pastor Michael wa